Okay, karibu tena katika tutorial za graphics design katika channel yako pendwa ya Richstar. Nilikuwa kimya kidogo kwa sababu ya mambo ya mwaka mpya na kidogo nilikuwa nasumbuliwa na kifua, kwa hiyo sauti inakuwa kidogo so vizuri. Kwa hiyo tutafanya kitu, I hope tunaendelea pamoja. Nashukuru sana watu mna share video zangu, mna subscribe, community yetu inakuwa kubwa. So leo sitaki kumfundisha kitu hiki nilikuwa nafanya tu. Lakini leo ningependa nizungumzie jinsi ya zile font style zile best font style, yani aina za miandiko ambazo designer au kijana ambaye unajifunza graphics design au unatamani kuja kuwa kama nani graphics designer, basi ni muhimu kwa sababu unaweza ukatengeneza kitu lakini ukawa na font mbovu kwa zikaharibu kazi zako, kwa sababu mfano ukiangalia kazi kama hizi nilizofanya unaweza ukaona zimetumia miandiko tofauti tofauti, na miandiko hiyo nimekuwa nikiitumia katika video, katika video na editing za picha. So let's say nikuonyeshe tu font style ambazo mimi huwaga nazipenda, na nitakupa hizo linki udownload unavyotaka. Ya kwanza ni font inaitwa Great Vibes. Kwa mfano let's say niandike hapa Richstar. Nitakupa fonti tano ambazo napenda kuzitumia, fonti tano ambazo huwa nikifanya video huwaga nazitumia sana, nikifanya editing za picha huwaga nazitumia, kwa ili na wewe uwe na kazi nzuri. Kwa hiyo let's say niweke hapa, weke background yangu, afu background niweke hivi, niweke radio, shaka radio, niweke let's say hii, niweke na hii, okay, sorry, okay, yeah. So baada ya kutengeneza background yangu hii hapa, sasa nitaenda katika layer star, nitaipandisha juu kidogo ionekane. Kwa hiyo hii nitaicopy, nitaipaste, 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 nitaipaste ziwe tano. Nataka nikuonyeshe huku ukiwa unashuhudia jinsi gani inaweza miandiko. So let's say mfano hii ndio Richstar. Font namba 1 ambayo napenda kuitumia sana inaitwa Great Vibes. Hii Great Vibes ipo hapa kama unavyoiona. Hii Great Vibes ni iko cool. Nikiwa nataka kuweka miandiko ambayo imekaa iko style fulani hivi kama imeandikwa na mkono, ndo napenda kutumia hii Great Vibes, maana hata nikiweka hapo kivuli iko cool. Ya, kama unavyoona hapo nikizoom hii Great Vibes unaweza ukaiona jinsi ilivyo. Fonti namba 2 ambayo napenda kuitumia sana inaitwa Lobster. Lobster ni miongoni mwa fonti ambazo napenda kuzitumia sana ninapofanya kazi zangu. Drop shadow hiyo hapo Lobster. Fonti namba 3 ninayopenda kuitumia inaitwa Toy Thinking of Betty. Thinking of Betty. Hapa naona kuna font nyingine kwa imeingilia, je delete. Thinking of Betty nao ni font kali zaidi kwa wale ambao wanapenda font zenye miandiko fulani hivi amazing. Unaona? Okay. Hiyo hapo. Font nyingine ninazopenda kutumia ni zinaitwa font zinaitwa kitu kama sikosei inaitwa Bebas.
Bebas ni font fulani hivi nzuri sana, hasa ninapofanya cover napenda kuzitumia kwa sababu ni font fulani hivi ambazo hazina complication. Effects, drop shadow. Okay. Font nyingine ambazo napenda kuzitumia ni inaitwa Kodi. Kodi. Zipo fonti nyingi sana lakini ndio wazi hizi ambazo huwa nazitumia sana. Kodi, alafu kuna nyingine inaitwa Trajan. Yeah, Trajan nayo ni font kali sana ambazo ukizitumia katika cover au poster yako ni font ambazo zitakupa muonekano wa kipekee. Kwa kama unavyoona hizi ni font ambazo napenda kuzitumia sana ninapofanya kazi zangu, japokuwa na font nyingi sana, lakini kwangu mimi font hizi nimekuwa nikiziona as the best font ambazo nakushauri na wewe kijana uwe nazo. Download lile folder, ukisha download folder hilo, ukisha download folder ambalo nimeliweka ambalo ya ni font hizi hapa, kitu utakachofanya ni kushade zote au bonyeza Control A. Baada ya kubonyeza Control A, uta right click, utaenda sehemu inaandikwa install. Kwa hiyo itakuwa hapa, mimi inaniambia hivi kwa sababu tayari ni font ambazo nishazi install. Kwa hiyo kuna font humu, ukisha download hilo folder, baada hapo tu utakuwa done. Ukienda kwenye programu yako huku utazikuta.